Hussein, Hussein, Ya Hussein, Hussein al-Gharib, al-Gharib, al-Hussein, Hussein al-Shaheed, al-Shaheed, al-Hussein.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Anta al-aliyu alladhi fawqa al-ula rufi'a bibatni makkata 'inda al-baiti idh wudi'a. Ndugu zangu, katika darsa yangu ya leo ni mfululizo wa darasa ambazo tutakazozungumzia safari ya Karbala. Takuwa tuna darsa ya safari ya Karbala. Tukitoka katika mwezi wa Dhulhijja moja kwa moja tunaingia katika mwezi wa Muharram. Sasa tutazungumza darasa ambayo nimeipa unwani ya safari ya Karbala. Darsa hii tutamzungumza al-Imam al-Hussein, lakini kabla ya kumzungumza al-Imam al-Hussein, malengo wengi huwa anapozungumzwa al-Imam al-Hussein wanashangaa ni kwa nini al-Imam al-Hussein, kwa nini al-Imam al-Hussein, na ni kwa nini sio mwingine, kwa nini ni al-Imam al-Hussein. Sasa nikaandaa darsa kama silsila ambazo tutamzungumza ni nani al-Imam al-Hussein na mpaka kuifikia safari na vita ya Karbala. Lakini kabla hatujamzungumzia ni nani al-Imam al-Hussein, al-Imam al-Hussein ni kiumbe ambaye amezaliwa na wazazi. Ana wazazi taban, amezaliwa na wazazi, ana baba, ana mama taban, na ana babu. Babu yake sitomzungumzia kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni jambo la wazi kwa Waislamu wote, wote wanamjua Mtume na wote wanamjua kwamba al-Imamu al-Hussein ni mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Baba yake ndiye nitakayemzungumzia bitafsil kwa undani zaidi, na mama yake nitamzungumzia pia kwa undani zaidi, ambaye baba yake ni Ali bin Abi Talib, lakini mama yake ni Bibi Fatima binti ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo tunapomzungumza al-Imamu al-Hussein au anapozungumza al-Imamu al-Hussein, maana yake tunamzungumza kiumbe ambaye amezaliwa baina ya Ali bin Abi Talib na Bibi Fatima ambaye ni binti wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha tutahitaji kujua nafasi yake katika Uislamu ni ipi. Sasa kwa kuanzia Ali bin Abi Talib, tamzungumza baba yake ambaye ni Ali bin Abi Talib. Ali bin Abi Talib ni nani? Ittafaqa ar-ruwatu wal-mu'arrikhun ala anna al-imama Ali bin Abi Talib qad wulida fil Kaaba al-muqaddasa. Wapokezi wa hadithi, wenye kuandika historia, wote wamekubaliana kwamba Ali bin Abi Talib amezaliwa Al-Kaaba, kiumbe peke yake aliyezaliwa Al-Kaaba na hakuzaliwa mwingine Al-Kaaba ni Ali bin Abi Talib. Kwa hiyo Al-Imamu Al-Hussein baba yake ni Walidul Kaaba, ni kiumbe aliyezaliwa Al-Kaaba. Hii ni nukta ya kwanza. Mpaka mshairi mmoja anaitwa Abdul Baqi akatoa shairi akisema, anta al-aliyu alladhi fawqa al-ula rufi'a, wewe ni kiumbe wa juu ambaye kwa hakika umeinuliwa, yani Mwenyezi Mungu amekuinua. Kilichosababisha Mwenyezi Mungu akakuinua akasema bibatni makkata inda albaiti idh wudi'a, kwamba wewe umezaliwa kiumbe peke yake mtukufu aliyezaliwa Al-Kaaba. Kwa hiyo Ali bin Abi Talib ambaye ni baba yake na al-Imamu al-Hussein alayhi afdalu salatu wassalam ni Walidul Kaaba, amezaliwa al-Kaaba, ni kiumbe peke yake aliyezaliwa al-Kaaba. Lakini Ali bin Abi Talib anafahamika kwa majina mengi, kwa majina ambayo sisi twayaita ni alqabu. Alqabuhu, majina yake ambayo anafahamika. Alqab kwa haya maneno ile haya majina ambayo yanaitwa alqabu ni kawaida kwa Kiingereza wanaita nickname. Nickname ni majina ambayo yanavuma kwa mtu kulingana na tabia yake, yanavuma kwa mtu kulingana na kazi zake. Ukisikia nickname ni jina ambalo limeenea na limekuwa na limevuma kutokana na tabia za mtu mwenyewe au kutokana na kazi za mtu. Unaweza ukamsikia mtu anaitwa Manyanya, ukamsikia mtu anaitwa Manyanya kwa kuwa yeye biashara yake ni nyanya tu, every time anafikiria nyanya tu fanya, kwa hiyo akavuma kwa jina lile akiitwa Manyanya. Au ukasikia mtu anaitwa Manyama kwa sababu muda wote tu huwaza nyama, kwa hiyo kwa tabia ile akavuma. Kwa hiyo wakati mwingine kuvuma kwa jina kunaweza kukawa hutokana na tabia za mtu mwenyewe au ikatokana na kazi zake mwenyewe. Kwa hiyo shangaa mtu anaitwa cameraman, ndio jina lake. Hata ukiuliza jamani, hivi yule jina lake ni gani? Sema mimi namjua tu kwa jina la cameraman, simjui jina lake haswa. Kwa hiyo akitajwa cameraman hujulikana yeye. Amejulikana kwa nini? Kwa kazi yake, kavuma, kakua, mpaka ile kazi yake yenyewe imembebesha jina. Kwa hiyo likawa hajulikani kwa jina lingine isipokuwa kwa jina hilo. Kwa hiyo tumeelewana kwamba tukisema nickname ni majina ambayo yatokanayo na tabia za mtu au kazi ya nini ya mtu. Ali bin Abi Talib alivuma kwa majina hayo. Jina la kwanza akiitwa ni As-Siddiqu. Siddiqu maana yake kwa Kiswahili ni mkweli mno, au ni mkweli mno, au kwa maana nyingine mkweli aliyebobea. Pengine si ili neno twalipata tu As-Siddiq, lakini hatujui maana yake. As-Siddiq maana yake ni mkweli mno au mkweli aliyebobea. Utajiuliza, katika ulimwengu wa Kiislamu leo wanajua As-Siddiqu ni Abubakar peke yake, lakini Al-Imamu Ali alayhi afdalu salatu wassalam ameitwa ni As-Siddiqu, mkweli aliyebobea, mkweli mno kwa dalili, kwa nasu, sio kwa historia, kwa dalili ya wazi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema as-siddiquna thalatha, wakweli ni watu watatu, wakweli mno waliobobea ni watatu peke yake. Anatuambia Mtume, maneno anayasema Mtume, wakweli mno au wakweli waliobobea ni watatu. Mkweli wa kwanza, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema Habibu ibnu Muriyin Najaru mu'minu ali Yasini. Ni huyu bwana anaitwa Habibu Najar. Huyu Habibu Najari alikuwa ni mu'min katika familia ya Yasini, ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenukuu, Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani amenukuu kauli ya huyu bwana, huyu mkweli wa kwanza. Mwenyezi Mungu amenukuu kauli yake ndani ya Qur'ani, Habibu ibnu Muriyin Najaru ambaye ni mu'minu ali Yasini. Mwenyezi Mungu amenukuu kauli yake ndani ya Qur'ani. Kauli yake alikuwa anasemaje huyu bwana? Huyu bwana alikuwa anawaambia watu, ya qaumi tabi'ul mursalin. Kasomeni katika Qur'ani, ya qaumi tabi'ul mursalin, katika suratu Yasini aya, katika suratu Yasini sura ya 33 aya 20. Mwenyezi Mungu kanukuu kauli ya huyu bwana mkweli mno wa kwanza.
ambapo amesema enyi watu wafuateni waliotumwa na Mwenyezi Mungu, fuateni mitume wa Mwenyezi Mungu. Huyu bwana ilikuwa ndo kauli yake. Kwa hiyo ni as-siddiqul awwal, Siddiq wa kwanza, mkweli aliyebobea wa kwanza. Wa pili ni Hizqailu mu'minu ali Firauna. Wa pili ni Hizqail ambaye huyu ni mu'min katika koo na familia ya Firaun. Katika koo hizo za Kifiraun, katika familia za Kifiraun alikuwa mu'min atokana na watu hao. Mwenyezi Mungu pia amenukuu kauli yake pia katika Qur'ani. Huyu mkweli mno, mkweli alobobea, Mwenyezi Mungu amenukuu kauli yake pia katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu akanukuu kauli yake. Huyu bwana alikuwa akisema ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, hivi mnawezaje kumuua mtu ambaye anasema Mola wangu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika suratu Ghafir sura ya 40 aya 28. Mwenyezi Mungu amenukuu maneno, amehamisha maneno ya huyu bwana akaweka katika nini? Katika Qur'ani. Kwa hiyo huyu ni mkweli aliyebobea au mkweli mno. Wangapi? Wa pili, ambaye anaitwa Hizqailu. Kisha sasa watatu aliitwa Siddiqu. Kwa sasa mmeona Siddiqu wa kwanza ni yule ambaye aliyesema ya qaumi tabi'ul mursalin. Siddiqu wa pili aliitwa Siddiqu wa pili ni yule aliyosema ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allahu. Huyo ni Siddiqu wangapi? Wa pili. Watatu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema wa Aliyu ibn Abi Talib wa huwa afdaluhum, ni Ali ibn Abi Talib naye ni mbora kuliko wao. Kwa nini yeye ni mbora kuliko wao? Kwa sababu Ali ibn Abi Talib kapatikana katika zama bora, yeye ni Siddiq katika zama bora, mkweli mno katika zama bora, mkweli mno katika umma bora. Kwa hiyo ukiwa umma wa Kiislamu ni umma bora kuliko umma uliotangulia, basi na yeye atakuwa ni Siddiq amepatikana katika umma bora, na yeye atakuwa ni mbora kuliko wale masiddiq waliofanyaje, waliotangulia, kwa sababu yuko katika zama ambazo yupo a'azzul khalqi, kiumbe bora, kiumbe mtukufu mno ambaye ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ashraful khalqi wa a'azzul mursalin, yuko katika zama zake. Kwa hiyo of course yeye moja kwa moja tu Ali bin Abi Talib atakuwa ni siddiqu bora kuliko wale ambao walikuwa ni wawili. Tizama katika kitabu Kashful Ghumma juzuu ya kwanza ukurasa wa 78 kwamba Ali bin Abi Talib ameitwa ni siddiqu. Katazame pia A'lamul Wara, kitabu kinaitwa A'lamul Wara ukurasa wa 153. Ali bin Abi Talib anaitwa nini? As-Siddiqu, na wametajwa masiddiqu watatu na Ali bin Abi Talib akiwa ni mbora wao. Katizame katika kitabu kingine kinaitwa Al-Fusulul Muhimma juzuu ya kwanza ukurasa wa 171 mpaka 172 kwamba ametajwa wanaojulikana kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Siddiqu wa kwanza ni yule ya qaumi tabi'ul mursalin aliyenena maneno haya. Siddiqu wa pili ni yule aliyesema ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah. Siddiqu wa tatu ni Ali bin Abi Talib. Katizameni katika vitabu hivyo. Lakini kuna swali mtu atajiuliza, Abubakar ni siddiq, mbona Ali bin Abi Talib yeye hakuvuma kwa kujulikana sana kwa siddiq? Pamoja pana dalili, na dalili ni hiyo niliyoisoma. Ali bin Abi Talib alikuwa akivuma kwa majina mengi, na avumaye kwa majina mengi mwaelewa maana yake. Yaani mtu akivuma kwa majina mengi, ikiwa ana majina mengi anavuma nayo, kuna baadhi ya majina yanaweza akivuma nalo mtu mwingine, kwa sababu hana mengi, atavuma kwa yale machache aliyokuwa nao.
Au atafahamika kwa lile moja yule aliyokuwa nayo. Kwa hiyo Ali bin Abi Talib alikuwa anavuma kwa majina mengi, lakini Abu Bakar alikuwa akivuma kwa jina hilo hilo moja. Kwa hiyo Ali ni Siddiq, lakini pia ana majina mengi, yeye alikuwa akivuma kwa majina mengi. Abu Bakar ni Siddiq kwa akivuma zaidi kwa jina hilo hilo moja. Ndio maana leo akitaja Siddiq watu hufahamu Abu Bakar, kana kwamba Ali bin Abi Talib sio Siddiq. Na ndio maana katika maneno Ali bin Abi Talib anasemaje? Anasema ana siddiqul akbaru amantu qabla an yu'mina Abu Bakrin, mimi ndio mkweli mno, mkweli aliyobobea mno, ni mkubwa niliyemtangulia Abu Bakar kuamini. Wa aslamtu qabla an yuslima, na nimeslimu kabla ya kuslimu Abu Bakar. Nini Mama Ali anataka kusema? Anasema anajua kwamba Abu Bakar amevuma kwa nini? Kwa neno amevuma kwa jina la nini? La Siddiq. Haya maana yana maana kwamba Abu Bakar alivuma kwa jina la As-Siddiq, kwa kuwa jina pekee akivuma nalo Abu Bakar. Lakini Ali bin Abi Talib alivuma kwa majina mengi, kwa hiyo ategemea wewe wataka ukamatane na jina gani. Kwani kwa ukija katika ulimwengu wengi si wanajua kwamba ukitaja Amirul Mu'minin, kiongozi wa waumini, watu wanajua ni nani? Ni Ali bin Abi Talib. Kwa hiyo amevuma kwa majina mengi, ni Ali bin Abi Talib. Unaambiwa na wafasiri wa Qur'ani, hautosoma aya ikisema ya ayyuhalladhina amanu isipokuwa kichwa cha aya hiyo ni Ali bin Abi Talib. Kwa hiyo Ali bin Abi Talib amevuma kwa majina mengi kama ambavyo tutakavyoona. Lakini Ali bin Abi Talib pia amevuma kwa jina lingine ambalo huitwa ni Alwasiyu. Alwasiyu, katika jina alilovuma nalo akiitwa ni Alwasiyu. Nini maana ya Alwasiyu? Ni wasii peke yake. Katika zama za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakuna sahaba aliyekuwa wasii wa Mtume. Hakuna sahaba aliyekuwa ni wasii wa Mtume. Sahaba aliyekuwa ni wasii wa Mtume alikuwa ni mmoja tu, wala hakukuwa na mwingine, hakukuwa na wapili wala hakukuwa watatu. Wasii wa Mtume alikuwa ni mmoja tu, ni Ali bin Abi Talib. Kwa hiyo alikuwa afahamika kwa jina la Alwasiyu kwa kuwa alikuwa mpeke yake tu. Ali bin Abi Talib huvuma kwa jina hilo. Tumeona kama As-Siddiq Ali bin Abi Talib ameitwa na Mtume, lakini pia ameshare na Abubakar kwa sababu Abubakar pia huitwa nani? Siddiq. Lakini Alwasiyu ni jina ambalo Ali bin Abi Talib hakushare na mtu yoyote, alivuma kwa jina hilo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa kuthibitisha kwamba Ali bin Abi Talib ni wasii wa pekee, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema inna wasiyi, hakika wasii wangu. Mtume mwenyewe anasema wa maudhi'a sirri, na sehemu ya siri zangu. Yani Mtume anapoweka siri zake, wasii wake na mwenye kuweka siri zake, Mtume anapowekea siri zake. Wa khaira man atruku ba'di, na kiumbe bora ninayemwacha baada yangu. Tizama, kwa hiyo wasii amepewa sifa ngapi? Kwanza ni wasii, jambo la pili ni sehemu ya siri ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume anapohifadhi siri zake. Lakini wa khaira man atruku ba'di, ni kiumbe bora ninayemwacha baada yangu. Kwa maana hakuna kiumbe bora baada ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam zaidi ya huyo ambaye ni nani? Ali bin Abi Talib. Mtume anasema ni Ali bin Abi Talib. Kwa hiyo hilo ni jina la pili akifahamika Ali bin Abi Talib kuwa ni nani? Alwasiyu. Huyo ndo baba yake na al-Imam al-Hussein. Lakini vile vile amefahamika kwa jina la Al-Faruq. Al-Faruq. Na hapo utaona katika kushare. Pia katika jina hili ameshare na nani? Ameshare na Umar bin al-Khattab. Umar bin al-Khattab huitwa nani? Al-Faruq.
Lakini Ali bin Abi Talib ameitwa Al-Faruqu kwa mdomo wenyewe wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ni jina alilopewa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na ni katika majina ya Ali bin Abi Talib yaliyoenea, yaliyotokana na mdomo wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akiitwa Al-Faruq. Amepokea mmoja wa masahaba Bwana Mtume akiitwa Abu Dharri na Salmanu Alfarisi, wanasema anna nabia sallallahu alayhi wa alihi wasallam akhadha biyadi Ali, kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimkamata Ali bin Abi Talib mkono, alimshika Ali bin Abi Talib mkono. Waqal, akasema Bwana Mtume, inna hadha awwalu man amana bi, hakika huyu ni wa mwanzo kuniamini mimi. Maneno ya nani? Ya Mtume. Hakika huyu ni wa mwanzo kuniamini mimi. Wa hadha awwalu man yusafihuni yawmal qiyama, na huyu ndiyo wa mwanzo kunipa mkono siku ya Kiyama. Kwa kama alivyokuwa wa kwanza kuniamini Ali bin Abi Talib, na ndiye atakayekuwa wa kwanza kunipa mkono wa pongezi siku ya Kiyama. Akarudia, wa hadha as-siddiqul akbaru. Bwana Mtume akarudia akasema, na nitambueni kwamba huyu ndio mkweli mno mkubwa. Kama kuna mwingine kama Abubakar ni sawa, lakini Bwana Mtume akasema wa hadha as-siddiqul akbaru, na huyu ndiyo mkweli mno na ni mkweli aliyebobea mkubwa. Huyu ndo mkweli mkubwa. Kisha wa hadha faruqu hadhihi al-umma, na huyu ndo huitwa Faruqu, ndiyo mpambanuzi baina ya haki na batil. Na huyu maana ya al-Faruq ni mpambanuzi, mtofautishaji baina ya haki na batil. Akasema faruqu hadhihi al-umma, mwenye kutofautisha baina ya haki na batil katika umma wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni Ali bin Abi Talib, mwenye uwezo mkubwa wa kupambanua baina ya haki na batil. Yafruqu baina alhaqi walbatili, mwenye kupambanua baina ya haki na batil ni Ali bin Abi Talib. Katizame katika kitabu Majma'u Zawaid juzuu ya 9 ukurasa wa 101, Faidhul Qadiri juzuu ya 4 ukurasa wa 358, Kanzul Ummali juzuu ya 11 ukurasa wa 616. Namba ya hadithi ni 3200 32990. Kitabu kingine katizame Fadhailu Sahaba, Fadhailu Sahaba juzu ya kwanza ukurasa wa 296. Aliyu anaitwa ni Siddiqul Akbar na Aliyu anaitwa ni Faruqu hadhihil umma, na ndiyo wa mwanzo kumwamini Mtume na ni wa mwanzo atakayempa Mtume siku ya Kiyama mkono. Hadithi niliyoisoma sikuitaja rejea yake nilipo hadithi ya kuwa Ali ni wasi wa Bwana Mtume. Hiyo inapatikana katika kitabu Al-Mujma'ul Kabir juzu ya 6 ukurasa wa 221 na Majma'u Zawaid juzuu ya 9 ukurasa wa 113 na Kanzul Ummali juzuu ya 11 ukurasa wa 610. Jina lingine ambalo Ali bin Abi Talib hujulikana kwa jina hilo ni Yaasubu Dini. Yaasubu Dini. Kwanza neno Yaasubu maana yake katika lugha ni malkia wa nyuki. Ni malkia wa nyuki. Thumma utliqa ala as-sayyidi ash-sharifi fi qaumihi. Kisha jina hili akapewa yule mtu ambaye ni mtukufu katika kaumu yake, mtukufu katika watu wake.
Yani yule mtu ambaye ni mtukufu katika watu wake akiitwa Yaasub. Kwa hiyo Ali bin Abi Talib akiitwa Yaasubu dini. Maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema faqad qala, amesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema hadha wa ashara ila al-imami Ali, na akamwashiria Ali bin Abi Talib akasema yaasubul mu'minin, huyu ni mtukufu wa waumini, huyu ni kiongozi mtukufu wa waumini. Walmalu yaasubu dhalimin, na mali ni tukufu, na mali ni tukufu kwa madhalim. Mali ni tukufu kwa watu madhalim, lakini Ali ibn Abi Talib ni mtukufu na ni kiongozi mtukufu kwa waumini. Amirul Mu'minin, hujulikana Ali ibn Abi Talib kuwa ni Amirul Mu'minin, kiongozi wa waumini. Hapo sikutajarejea, ni Majma'u Zawaid juzu ya 9 ukurasa wa 102, Kanzul Ummali juzu ya 11 ukurasa wa 616. Amirul Mu'minin. Ali ibn Abi Talib pia hujulikana kama Amirul Mu'minin, kiongozi wa waumini. Na hapa tusikilize kisa cha hili jina kuitwa ni Amirul Mu'minin. Anas bin Malik, sahaba bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, qala, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja, sababu ya kuitwa Ali bin Abi Talib ni Amirul Mu'minin, anasema siku moja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuja, kisha alipokuja akasema ya Anas uskubli wuduan, akamwambia ewe Anasi, niweke maji nishike udhu. Sababu ya Ali bin Abi Talib kupewa jina Amirul Mu'minin. Kwa hiyo Anas bin Malik sahaba anasema alinjia Mtume akaniambia ya Anas uskub li wudhuan, nipe maji ya udhu. Thumma qama fasalla rak'ataini, kisha Mtume alipomaliza kushika udhu akasimama na akasali raka mbili. Alipomaliza kuswali raka mbili, thumma qala, kisha akasema ya Anasu, ewe Anas, awwalu man yadkhulu alayka min hadha albabi, wa kwanza atakayeingia. Anamwambia atakaye, wewe mimi na swali, mimi niko na shughuli hapa, lakini atakayekuingilia, atakayeingia wa kwanza kwenye huu mlango, atakayekujilia wa kwanza kwa mlango huu, anamwambia nani? Anamwambia Anas. Akasema Amirul Mu'minin, huyo ndo atakuwa kiongozi wa waumini. Atakaingia kwenye huu mlango wa mwanzo, wa kwanza atakaingia kwenye huu mlango, jua huyo ndo kiongozi wa waumini. Anaambiwa maneno hayo nani? Anas. Anas akaambiwa atakuwa ndo Amirul Mu'minin huyo bwana, wa Sayyidul Muslimin, na ndio bwana wa Waislamu, wa Qaidul Ghurril Muhajjalin. Hapo naomba nifafanue haya maneno, wa Qaidul Ghurril Muhajjalin. Ghurrul Muhajjalin ni kwa kwanza hili neno hutumika nkile kilemba cha farasi. Kuna farasi anakuwaga na kile kinaitwaje kama kilemba hivi, kimetokeza. Ile ni alama. Sasa waumini siku ya Kiyama, waumini watajulikana kwa alama. Sasa wale waumini watakuwa na alama zao zikiwatofautisha na watu wengine. Waumini siku ya Kiyama watakuwa na alama zao, hizo alama wakitofautishwa na watu wengine. Sasa Ali bin Abi Talib ndo atakuwa qaidul ghurril muhajjalin, atakuwa ni kiongozi wa wale waumini wenye alama watofautishwao na wengine. Ndo maana yake.